Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa KHAIRIYYA TV popote ulipo Tanzania, tumeshatia kambi Kilulu, ambapo hapa ndiyo mahala tunapokwenda kumsitiri shekhe wetu Sheikh Songoro Sifa Mashango ambaye kwamba ametuondoka hivi karibuni kuitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo kwamba ni amri ya sisi sote kama ambavyo kwamba anatuambia Mwenyezi Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mbele yangu ninaye mushrifu wa taasisi ya Maawal Islam Ustaz Kasim bin Said almaruf Kishki, ambaye huyu tumemwomba aje tuelezee namna ambavyo wamepokea msiba huu mzito kama walimu wa Ma'wa, na yeye mushrifu akiwa ndiye msimamizi mkuu wa walimu wa Ma'wa katika taasisi yetu kongwe Tanga, Tanzania, Maawal Islam. Sheikh Kasim, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Poleni sana na msiba uliowakuta.
Insha Allah ni kazi ya Mungu.
Sheikh Kasim, tuna mengi sana ya kuzungumza na wewe, lakini kutokana na muda tuweze kuwaelezea wanaotufuatilia namna ambavyo kwamba mliupokea msiba huu na sababu hasa ambayo kwamba imemuondoa shekhe wetu Sheikh Songoro Sifa Mashango.
Wallahi msiba huu ni mzito sana kwa sisi walimu pamoja na mashekhe pamoja na maawa na jumuiya yote insha Allah, kwa sababu ni msiba mzito. Sheikh Songoro yeye alikuwa ni mfanyakazi wa maawa, ni mwalimu wa maawa, lakini ndio mushrifu wa wanafunzi wote. Alikuwa ni mlezi vizuri sana katika malezi yake, lakini ni pengo. Kama ni pengo basi insha Allah Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe badala, lakini ni pengo zito. Sheikh Songoro tatizo la maradhi yake, alikuwa sana na maradhi ya sukari, anamnyemelea mara kwa mara, mara anakwenda anarudi hospitali, anakwenda anarudi hospitali. Lakini baada ya hadhara ya hauli ya Ma'wa ya almarhum Sheikh Shaabani, baada ya siku mbili ile hadhara ndio akapatwa na maradhi ya ngiri, akashikwa na ngiri. Lakini baada ya pale ndio sukari ikapanda. Ilipopanda akapelekwa hospitali asubuhi alfajiri jana ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatano. Na baada ya hapo alfajiri kwa hospitalini mpaka ilipo saa 7 kasoro dakika 15 Sheikh Songoro akatoweka katika mgongo wa ardhi akaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wallahi ni msiba mzito, kila mwalimu, kila shekhe, kila mpenzi, kila ndugu machozi yamemtoka kwa kuondokewa na kiongozi wetu huyu, mwalimu wetu huyu, mfanisi, ana mfano katika ufanisi wake.
Tumeiona Maawal Islamu ikiwa imesheheni eneo hili, wana Ma'wa, wanafunzi kwa walimu na mashehe. Unaweza kutueleza kwamba Sheikh Songoro ana nafasi gani kwenye taasisi kiasi ambacho kwamba leo umma mkubwa wana Ma'wa umefika katika eneo hili?
Sheikh Songoro nafasi yake ni kubwa sana. Lakini katika nafasi hizo yeye alikuwa ni mwalimu wa tawi letu la Msambweni, na pia alikuwa ni imamu mkuu katika msikiti wa Msambweni Ma'wa, lakini pia alikuwa naibu imamu katika msikiti wa Magomeni katika kipindi cha nyuma. Lakini pia isitoshe ndani ya taasisi yeye ndio imamu mkuu wa taasisi katika msikiti uliopo ndani ya taasisi Ma'wa. Lakini pia isitoshe Ustadhi Songoro yeye ndio mushrif, msimamizi, kiongozi wa wanafunzi, mratibu wa hadhara zote hizi, alikuwa ni yeye msimamizi mkuu katika upande wa wanafunzi, ikiwa anafanya kazi akiwa chini yangu mimi kama mushrifu, na ilikuwa juu ya kuwa yuko chini yangu, lakini alikuwa anapata ushauri mwingi kutoka kwake, kutoka na uwezo wake, kutoka na ufahamu wake, kutoka na elimu yake, kutoka na ufanisi wake. Wallahi ni pengo kubwa kuondokewa na mwalimu huyu. Kikubwa ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ukiwa kama mushrifu wa Ma'wa, unawaambiaje Waislamu wote wa Tanzania na waliokuwa nje kuhusiana na msiba huu mkubwa wa Sheikh Songoro bin Sifa Mashango?
Kikubwa nachowaambia ni kuwa na subra, kwa sababu tumegaiwa subra. Mtume anasema subra ziko tatu. Kuna subra ala almusiba, kama huu ambao umetutokea, ni kidonda, ni maumivu, lakini mfanyaji ni nani? Mfanyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aliyefanya ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, yeye kamuumba, ni kiumbe wake na kachukua kiumbe chake. Lakini pia nawaomba tuwe na subra juu ya msiba mzito kama huu, kama tulivyoelezwa kwamba subra ziko tatu. Moja ni hiyo ya kupatwa na majanga, kupatwa na misiba, kupatwa na mitihani kama hii. Lakini kuna subra ala taa, ni dalili na ni alama na ni mauidha yanatupelekea kifo chake kwamba tuzidi taa, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natakiwa tuwe na taa kwa sababu kila mmoja ataondoka, hakuna atakayebakia katika mgongo ardhi kwa kuondoka ndugu yetu huyu Sheikh Songoro. Lakini pia kuna musiba anil maasiya, sabru anil maasiya, kuwa na subra kuepuka maasi. Msiba huu wa ndugu yetu Pia unatupa mauidha kwamba tuepukane na maasi, tumtii Mwenyezi Mungu ili tuende salama katika msafara mzito, kama tunavyotarajia kwamba mwalimu wetu, kiongozi wetu huyu, safari yake insha Allah itakuwa ni salama na Mwenyezi Mungu atajalia kaburi lake ni katika bustani miongoni mwa mabustani ya peponi insha Allah.
Pengo la Sheikh Songoro nafikiri litazibwa vipi na taasisi ya Maawal Islam?
Pengo la Sheikh Songoro ni kubwa mno, lakini kwa kuwa alikuwa yeye ni kiongozi kwa upande wa walimu, alikuwa na wasaidizi wake wa chini yake. Tunatarajia insha Allah wale wa chini yake, wa chini ambao wanamsaidia alikuwa kazi zake, tutawaweka katika nafasi ile insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ikiwa pamoja na mashehe tu, baada ya kurudi na tukakaa kuliangalia kwa kina jambo hili.
Mtazamaji, nilikuwa naye Sheikh Kasim Saidi MUSHRFU wa Maawa. Tupo Kilulu kwa ajili ya kuweza kukamilisha ibada tukufu ya kumstiri Ustazi Songoro Sifa Mashango, lakini matukio yote yanayohusiana na msiba huu tutakuletea katika channel yako ya KHAIRIYYA TV. Subscribe mapema ili uwe kwanza kupata haya na mengine mengi. Nilikuwa naye Sheikh Kasim Saidi, Sheikh Kishki maarufu. Endelea kuwa nasi kwa taarifa nyingine ambazo kwamba zinakuja hivi punde. Salamu alaikum wa rahmatullahi.